Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, zikiwa zimesalia siku chache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ambapo ikumbukwe tuliweza kulishuhudia dirisha dogo la usajili liliweza kufunguliwa mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, na dirisha hili dogo la usajili tunaona linaenda kufungwa mwezi Januari tarehe 15 mwaka 2023, ambapo mpaka sasa tunavyoongea ni siku chache zimeweza kusalia kabla ya dirisha dogo la usajili. Sasa kupitia mshambuliaji wa kimataifa kutokea Afrika ya Kati Cesar Lobi Manzoki ameweza kuweka wazi kuhusiana na ishu yake ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mapema wiki hii tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kumtambulisha kocha mpya Robertinho Roberto Oliveira kutokea katika nchi ya Brazil, ambapo kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao waliweza kutuma CV ama aliweza kutuma maombi ya kutaka kukifundisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kumvutia kocha huyu ni kutokana na jinsi ambavyo klabu ya soka ya Simba inafanya katika ligi kuu Tanzania bara na kutanua wigo wake katika bara hili la Afrika. Sasa kwa upande mwingine ifahamike ujio wa kocha Robertinho basi umeweza kumvuta mshambuliaji wa kimataifa kutokea Afrika ya Kati Cesar Lobi Manzoki, kwa sababu kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao aliwahi kumfundisha Cesar Lobi Manzoki katika kikosi cha Vipers kilichopo nchini Uganda, na mafanikio ambayo Cesar Lobi Manzoki ameweza kuyapata chini ya kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho, basi ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, tuzo ya mfungaji bora, tuzo ya mshambuliaji bora, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka mnamo msimu wa mwaka 2021 2022 ambapo alikuwa chini ya kocha Robertinho katika klabu ya Vipers. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kuvutiwa tena kufanya kazi na Cesar Lobi Manzoki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mchezaji huyu ifahamike kwa sasa yupo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha usajili wake wa kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu angetakiwa kutambulishwa mapema tu kabla hata ya Saido Ntibazonkiza, lakini kulikuwa na majadiliano baina ya pande ya Cesar Lobi Manzoki na baadhi ya viongozi wa wekundu wa Msimbazi, ambapo mchezaji huyu kwa sasa ni majeruhi, yani ana majeraha kwenye mwili wake na majeraha haya yanamweka nje mpaka mwezi wa tatu. Kwa hiyo Simba walikuwa wanajiuliza aidha wamsajili mchezaji huyu ama wamuache, kwa sababu ukiangalia Simba mwezi wa pili wanakwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Cesar Lobi Manzoki ni miongoni mwa target za Simba kuelekea katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo uongozi wa Simba umekubali kumsajili mchezaji akiwa majeruhi, wakiamini kwamba mwezi wa tatu ataweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuweza kuipa nguvu katika michuano hiyo mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia Simba watakwenda kukutana na Vipers ambayo sasa Lobi Manzoki anaijua vizuri na kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa wao Simba kuweza kuyazoea mazingira nchini Uganda na kuweza kucompete ama kushindana na kikosi cha timu ya soka ya Vipers. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Cesar Lobi Manzoki ameweza kulithibitisha hilo kwamba anajiunga na Simba Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili, kwa sababu alikuwa kule China katika klabu ya Dalian Professional na ndipo alipopatia majeraha yake, na kule alicheza michezo mitano akatoa pasi mbili za magoli na kufunga magoli mawili. Kwa hiyo amehusika katika magoli manne katika mechi tano. Ni mchezaji ambaye anajua kweli kuscore na kutengeneza pasi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Cesar Lobi Manzoki ameweza kujiposti mwenyewe, alafu kwa chini akaandika hivi: "The future is full of surprise", akimaanisha kwamba kinachofuatia kwake mbele ni mwendo wa mishangao tu, kwa maana kwamba watu amini kinachokwenda kutokea, kwa maana kwamba anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na mashabiki wengi waliweza kuvutiwa na mshambuliaji huyu, kwa maana kwamba itakuwa ni surprise kwa wana Lunyas. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana Simba kukamilisha usajili wa Cesar Lobi Manzoki. Kama mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.